Kwa hata baba yako nadhani atafurahia jambo hili. Unaogopa watoto au kuambia ambia? Nani? Mkubwa.
Unaweza kuyarudia yote ambayo ulikuwa ukimwambia binti yangu?
Yote nakumbuka.
Haya. Anza mwanzo mpaka mwisho.
Dada, unaposimamishwa na wanaume kama sisi, wanaomba namba. Haina haja ya kumpa mtu namba. Unanielewa?
Wewe kijana wewe, usicheze na akili yangu. Nafahamu kile ambacho umekitamka. Usicheze na binti yangu. Kaa mbali na familia yangu. Unachokitaka utakipata. Endelea na hiyo tabia.
Nilijua tulinga hilo.
Wewe ongoza nyumbani.
Karibu mgeni.
Hakika binti, Allah amekujalia na amekuumba ipasavyo. Mmoja ya nurulaini wewe ikiwa. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Kwa sisi wa umri wetu huu, tukiwa na mabinti kama nyinyi, ndio mnakuja kuishi kwa raha. Penda mtu ambaye ashajua vingi, ameshapitia vingi, sio nyewe vijana. Kutwa mnafikiria tu kuumizana. Hebu nipe hiyo nafasi binti.
Mimi naogopa.
Haina haja ya kuogopa. Haupaswi kabisa kuogopa. Mimi ni mja kama wewe. Umri tu, na hata katika vitabu vya dini vimeongea hivi, haipaswi, umri sio kitu.
Kama nikimpata mwanaume kunioa yeye nimtambulishe.
Umri tu huu. Hebu nipe hiyo nafasi binti. Mimi naweza kumwelekeza na nikamtuma mshenga kwenu. Kikubwa tu nahitaji wewe umeridhia. Je, umeridhia kuolewa na mimi?
Sawa.
Mashallah. Hivyo ndio inavyohitajika.
Jamani vipi hapo? Kasilisa, kaa kwa kutulia. Mama, wewe nikwambieje? Nikuelezee kitu gani hapo nisikie? Vipi kwa vikao tena hapa mmefika vingi jamani? Kuna nani kafiwa? Kuna nini? Kuna mazishi? Mnasema sawa bana. Unajua vitu kama hivi labda mnapeana habari za kwamba mtu kafiwa ama mtu kadakulewa, ndio habari kama hizi. Sasa mnakaa hapa jiani vipi? Wewe mwanamke. Dada yangu wewe nikwambieje? Nieleze vipi? Nimekwambia vizuri kwa kuelezana kwa utaratibu, nimeita na kikao, lakini wapi? Mshaanza kufikiana katika mambo ya kufikiana kama mnatongozana tongozana vipi? Ha? Baba, vipi kwa mama yangu? Ha? Vipi na mdogo wangu? Mimi nishakula nani hela ya watu? Labda nikwambie kikubwa na hicho nikuelezee, nishakula hela ya watu. Wewe unatafuta ubaya kwa watu wewe? Eh? Unaenda katika mazingira gani mimi unataka kuniweka mdogo wangu? Eh? Unataka mimi nionekane mbaya sasa kupitia wewe? Rangi yako nataka niponze, ndio ile unasikia kuku kaponza na rangi yako mganga ndio wewe. Twende sasa. Twende. Uje uniambie, unieleze tatizo nini na kwa nini umesimama na ule mtu na mimi nimekwambia juu ya ule mtu, umeelewa?
Sasa kwani kaka mimi nimefanya nini?
Nakoboa na saga sasa hivi. Hapa bwana haribika hali ya hewa juu.
Vipi kwani hapa vipi?
Eh?
Kumekucha tena makelele asubuhi asubuhi.
Sasa kaka kumena mshangaa, mimi kanikuta hapo na yule mzee na mshangaa ananishika mkono ananileta mpaka nyumbani.
Mzee gani?
Kilonga.
Wewe unajichanganya babaya. Unajichanganya humjui yule.
Alikuwa anakwambia nini?
Mimi mzee amenikuta akaniambia ananipenda. Na mimi nikamwambia sawa, akasema atakuja nyumbani kwetu kujitambulisha.
Anakuja kujitambulisha hapa polisi? Hapa kwa mwenyekiti? Hapa kwa mjumbe wa nyumba kumi?
Atakuja kwako kujitambulisha.
Aje kujitambulisha kwa baba yake, kasahau nini? Mdogo wangu, usiponzwe na rangi. Aje kufanya nini hapa kwa balozi? Sikia. Pumu. Tena pumulia chooni. Usinitafute la rohoni mtoto wa mwenzako. Je, umenielewa? Je, umenisikia? Jamani, niacheni msalama wa watu nipoe. Mtaniua kabla siku si zangu.
Wala jichanganye. Tena jichanganya mabaya.
Ili aliishia hapa ili.
Wewe unakanyaga. Tafuta lawama. Wewe kaza.
Nini tena? Maana naomba wote uzungumzie nyuma huku kuna muongezi gani utakuongea na mimi?
Unajua nini babe? Mimi kuna jambo linanisumbua sana kichwa. Yaani linanipa mawazo kiasi cha kwamba mpaka nashindwa kuvumilia.
Jambo gani? Ndio maana nimekwambia jambo gani niambie, mimi niko hapa.
Mimi ni mjamzito.
Aje? Aje? Wewe ngamwe. Huli. Sasa ujauzito unakuja kwaje? Utumiki jiti? Hauna uwezo mpango? Uchome sindano? Inakuwaje mambo haya wewe mama?
Kwani hakuna dawa za kuzuia wanaume msibebeshe watu mimba?
Ingekuwepo mimi ningejichoma muda mrefu. Kwa sababu mimi hapo ninapokuambia nina damu ya kuwapata ujauzito. Na watoto 16 mpaka sasa hivi. Huyu anayekuja 17. Kwa nini usingechoma sindano wewe dada?
Sasa nisikize nikwambie. Unajua hii mimba niliyokuwa nayo mimi ndio inaweza ikakusaidia wewe ukatoka matatizoni. Yaani mjomba hata kusumbua hata kubuguzi kwa chochote. Yaani utaishi huru kupitia hii mimba.
Una uhakika lakini?
Nina uhakika kwa sababu gani unajua? Kwa sababu mimi nitaongea na mjomba. Mjomba huyu usimfanye tatizo lolote kwa sababu huyu anatarajia kuwa mzazi mwenzangu. Najua atakasirika kama mtu mzima atapaniki, lakini atakusamehe tu.
Hapo ndo unapokupendea Maya. Kwa sababu mimi tangu nizaliwe kwanza mwanamke wa kwanza kunitongoza ni wewe. Sijawahi kutongozwa mimi. Mimi nahangaika natongoza mie tu, lakini wewe mwenyewe kila laini nini ukanishobokea, ukasema wewe umefanana na Professor J. Kwa mbali kama Rayvanny Viva Boy, nikasema basi sawa, nimefanya kama kusaidia Faima, eti Faima, Mai. Si nimeleka eh? Bwana.
Kwa hiyo unatakiwa usiwe na wasi sasa.
Sawa, sina shida. Ila wazo langu ni moja. Kama nilimwambia mjomba wako, wewe kwenye password ya kutoka mimi hapa wewe hauna, kwa sababu lengo langu ungenipa password ya kutoka hapa nifanye nini mbali nitoke, alafu nikafungue genge. Nikishafungua genge na mbilimbi, na udongo, wewe sasa na mimba yako unatoka hapo na kuchukua udongo pale gengeni, ununui.
Sasa hapo ndo unajichanganya mpenzi wangu. Kwa sababu wewe ukiondoka unamsababishia mimi kifo. Yaani kifo kile nakichungulia. Wewe usiondoke, yani mjomba hata kufanya jambo lolote.
Una uhakika lakini?
Wallahi, yani tunakaa hapa, maisha yanaenda kama biashara tunafanya hapa mpaka katoto kitu kanazaliwa, atakulia hapa. Yaani ukisubutu kuondoka nimekufa mimi na kiumbe chako.
Sawa. Akiwa mtoto wa kike muite Puna. Akiwa wa kiume muite Isalia. Umeelewa?
Sasa hayo majina ya bibi zake au?
Nimependa tu katika moyo wangu kuita majina ya watoto wangu.
Basi sawa, basi twende huko.
Wapi ndani tena? Wewe mbona uchoki? Wewe uchoki kitu gani? Wewe kila wakati unaona kama libeneke tena. Mjomba wako akiondoka tu akamguu juu. Ah, mimi sitaki mambo, nishachoka mimi bwana. Mimi mwenyewe mwili wangu naona kama vile utaenda kujukuzeka haraka haraka. Maana ukifanya sana vitu vile kipumbavu unapungua nguvu haraka haraka.
Huo ndio uga wako. Nitakusemea kwa mjomba, twende.
Basi basi basi.
Yaani sasa hivi ukikataa kwa mjomba.
Ah, basi basi twende. Haya.
Imekuwa vyema kukutana na wewe kwa wakati huu. Nilikuwa na shida sana na wewe, na dhima yangu kubwa nilikuwa na muhitaji mpwa wangu. Nirudishie mpwa wangu.
Siwezi kumrudisha, kwani tulishaweka makubaliano hapo awali. Tulisema kwamba mgeni yoyote ataingia ndani ya huu mtaa atemwai ndio wa kwake.